We will close them down.
Now, with education being considered as an equalizer in the society, parents and teachers in public schools in Kiharu constituency, Murang'a County, are happy after a remarkable transformation following a facelift on the structures, courtesy of Kiharu constituency NG. Teachers say the facelift has led to an improved performance by learners. Clement Masombo has more.
In Kiharu constituency, Murang'a County, gone are the days when public schools were the laughingstock, characterized by dilapidated structures and muddy playgrounds. A remarkable transformation has, however, taken place in public schools, with classrooms undergoing a significant facelift, changing the negative attitude towards public schools.
Hata huwezi sema, hata watu wengi, wageni walikuwa wanakuja huku wanasema, "Hey, hii ni shule au ni nini?" Tunawaambia hii ni shule.
Mashule wakati nilikuja kwanza nilikuwa so discouraged, nikisema napeleka mtoto wangu hapa Kambirwa, watoto wangu by the way, nikisema nawapeleka hapa Kambirwa naambiwa hapana, hiyo sio shule mzuri, na hata walimu walikuwa hapo mbeleni wananiambia hapana, hiyo haina masomo.
This transformation was made possible through the Kiharu constituency NGCDF, which allocated resources specifically for upgrading educational facilities. Parents who had earlier enrolled their children to private schools are now bringing them back to public schools following the improved status.
Gava imetusaidia, like shule yetu imekuwa tiles, food yenyewe ni safi, ni poa, inapikwa poa, walimu wako, like tumewekewa hadi cabros, maji iko, kila kitu inahitajika shule iko.
Both teachers and parents say the current state of the facilities has led to an improved performance, public schools recording good results compared to previous years.
Tangu hapo mwaka wa 2018 nilikuta shule ikiwa chini sana. Kwa ukweli mean score yake ilikuwa 201. Na tangu tulipoanza haya maendeleo, shule hii imepanda imepanda mpaka zaidi ya 250. Imeendelea sana, na kwa sababu wakati mwingi ulikuwa unatumika na wanafunzi kwenda mtoni kuchota maji.
Tena hii mashule yetu sasa imekuwa mpaka tumetoa watoto academy. Juu academy sisi bado hizo shule zetu. Hata ukiangalia sisi kuna gabros, kuna nini, mambo mengi mazuri imeendelea. Kwa hivyo tunamshukuru na tumwambia Mungu tu aendelee.
As the government continues to strive in leveling the education sector, experts say the provision of adequate structures and resources will serve as an equalizer between the learners in public schools and private schools. Clement Masombo, KTN News.
Deputy President Rigathi Gachagua.